Single mothers au mishangazi na vijana wenu, huu hapa ujumbe wenu kutoka kwa mchungaji Mkamba wa huko Mombasa nchini Kenya, Andronicus Kiuvi. Mkamba huyo ambaye kutokana na kazi yake amejenga makanisa zaidi ya 80, akimiliki mali za kutosha na utajiri wa haja, anasema.
Iko na hiyo huwa ni roho. Hiyo ni roho ya shetani, kwa sababu single mother hautakuwa na family na yeye. Maana huyu single mother ni mtu tuseme amezaa na watoto wanne, na sasa hana mwanaume, na yeye ana shughuli zake mingi, anataka kupata mtu wa kutumia kwa muda. Akutumie, unakuwa tu uko kwake, uko mtuma, una usemi, hata akikwambia wewe ndio utachota maji leo utachota. Kwa hivyo hayo sio maisha. Kwa hivyo ni roho, ni roho ya uharibifu. Kwa Biblia kuna roho inaitwa spirit of error ama roho ya kukosesha. Sasa na pia delay itakuharibia maisha, itakuchelewesha, na hata wengine unakuta ni vijana na wameacha bibi zao, wake zao nyumbani, na anakuja hapa anapatikana na hiyo single mother ya hapa, mwanamke yake anateseka kule, inakuwa ni kama ni mama yake ndiye alioa, ndiye anamsaidia kila kitu. Hii ni roho ya shetani na inawakosesha, kwa sababu in future, yani wakizeeka, huyu mama ataondoka. Sasa yeye huyu atakuwa amezeeka na maisha yako na miaka yako imeenda, huna nguvu tena, huwezi kujifanyia. Kwa hivyo utazeeka vibaya, hata watu wako wakikuondokea utakufa vibaya, maana utakuwa umeunda maisha. Kwa hivyo mimi kile naweza kuambia vijana, mtu yeyote afanyaye kazi kwa bidii na kuamini Mungu kwa bidii, maisha yake itakuwa mzuri. Kwa hivyo hiyo ni roho ya shetani na inatumika kuharibia vijana wengi nyota na baraka.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.